Bwana, shukrani sana Kisa Daniel ukiwa hapo Mikocheni, Dar es Salaam. Mimi ni Samson Charles, niko hapa Tegeta kwa ndugu yetu Kapelo hapa, na watu wameamka salama. Watu wanachokifanya wanapitia magazeti ya leo, nini kimeandikwa, ili wawe na taarifa za kutosha tu. Hapa kimsingi watu wanapenda sana taarifa. Moja kati ya suala kubwa jana, bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Mheshimiwa Pindi Chana tayari ilishapeleka bajeti yake pale bungeni, mijadala ikawa mikubwa sana, na swala zima la kibiashara zaidi ambalo tunakwenda kuliangazia leo na wananchi wa hapa ni tutaanza na hilo la uwezo wa wananchi kufanya utalii wa ndani katika vivutio vyetu vya utalii ambavyo tunavyo. Je, tumewahi kwenda kujaribu kufanya utalii wa ndani? Tumewahi kwenda Mikumi, Ngorongoro, Kilimanjaro na kadhalika, au uchumi hauruhusu? Mambo yako vipi? Kapelo za asubuhi bwana, uko njema kabisa?
Bwana kumekucha.
Vipi, niambie wewe umesha kutembelea eneo gani la vivutio hapa Tanzania? Shika hii.
Hapa mimi nishatembelea Mikumi, Serengeti na kwetu karibu hapo Bagamoyo.
Okay. Ah, okay. Na vipi, yani ulitembelea kwa ilikuwa ni nia kwamba unaenda kutembelea ama ni zile ruti za shule zile?
Hapana. Nilienda nikiwa mtu mzima hivi hivi, nikaenda kuangalia kuna vitu kuangalia vingine kujifunza, kuona huku koje, mandhari yakoje. Mimi nilienda kuangalia hivyo kwa sababu kuna pengine kwetu kule eneo fulani kwa sijawahi kuwaona.
Okay.
Kwa sababu kama kwetu Simba hamna.
Simba kwenu hamna. Kwenu mkoa gani Kapelo? Naomba wakumbushe watu mkoa.
Kwetu ni Bukoba, Kagera ya.
Okay. Ah. Ukaenda kucheki Simba kidogo pale.
Kuangalia mambo ikoje, maeneo mengine na mandhari mengine kuangalia jinsi unajua dunia ilivyoumbwa inatofautiana. Kwa hiyo unaenda kuangalia huku kukoje, kule kukoje, ndio kujifunza mambo mengi.
Sawa sawa. Ilikuwa shilingi ngapi ulivyofika kuingia pale kama Tanzania kwenye mbuga zile?
Hapa niingia kwa shilingi 7,000.
Ah. Shilingi 7,000.
7,000 kipindi hicho.
Okay. Ah, kwa kipindi hicho.
Sasa sijajua sasa hivi mshapanda au la.
Ah. Kwa research yako ukijaribu kuangalia watu wako unahisi vipi? Issue za kwenda masuala ya mbugani nini kuchekicheki mawili matatu
Baadhi, sio wote.
kutokana na
Na kutokana na uchumi jinsi ulivyo. Alafu na tamaduni zetu nyingi, sisi si watu wa hivyo. Yaani sisi si watu wa hivyo kwamba tunatoka hapa tunaenda huku, hapana.
wa hivyo.
Kwa sababu uchumi kwa ni mdogo, mtu anawaza atoe kiasi kadhaa cha fedha, alafu aende familia itakula nini. Kwa hiyo ni asilimia kubwa nakuta tunaishia hapo. Hata watoto wetu kuwapeleka sasa hivi kwa sababu ya shule, wanasema jamani letu 40,000, 20,000 ili watoto waanze kuwapeleka wapi? Kuwapeleka huko. Lakini si kwamba mzazi atoe hapa hela yake mtoto ampeleke Mikumi, ampeleke Serengeti, ampeleke wapi? Hapana. Kwa hiyo asilimia kubwa uchumi unabana.
Inakuwa sio rahisi sana. Kwa ncheki na wadau hii research ndogo tu bwana za asubuhi mzee wangu.
Salama. Salama kabisa.
Wape majina yako bwana EastAfricaRadio hapa live.
Majina kamili naitwa Pasco Mdewa au kipenda niite Teacher Pasco.
Okay. Teacher Pasco.
Naam, naam.
Bwana Teacher Pasco, vipi? Wewe umeshawahi kwenda kutembelea mbuga yoyote hapa, kivutio chochote cha utalii?
Nimekwenda Kiromo, nimekwenda kisiwa cha Sanane, nilibahatika nikaenda Serengeti.
Okay. Aha. Ilikuwa shilingi ngapi wewe ulivyokwenda?
Kama hapo Kiromo ukiingia mtu mmoja 50,000, maki utaangalia vitu vyote na utafaidika kwa kweli.
Okay.
Ndio.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo wewe ni kati ya watu wa Tanzania ambao wanachangamkia vivutio vya ndani, utalii wa ndani.
Ya, mmoja wapo. Ni mmoja wapo napenda, yani mmoja.
Nini kinakwamisha wengine wachache?
Cha kwanza mi naona ni elimu. Elimu kuhusu vivutio vyetu, na inabidi serikali iweke sana kwenye elimu ili kujua faida za vivutio, kwamba unapokwenda pale unapata faida gani na kwa nchi napata faida gani.
Okay.
Je, nchi ikipata faida, wewe Mtanzania au mwananchi utafaidika na nini? Lakini pili, mimi naona swala la uchumi, swala la uchumi na pia uelewa tu wa mtu pia.
Okay.
Nasema sababu hizo ndo zinatosheleza.
Ah, sawa sawa. Bwana, mpaka sasa hivi nina watu wawili hapa, bahati ni nzuri sana ambao wameshatembelea vivutio vya ndani. Hebu cheki na mtu mzima hapo, karibu sana bwana.
Asante, mimi naitwa Shalubu Juma Omari Noro. Kiujumla mimi nimejaribu kutembea tembea kidogo kwa sababu mimi nimetembelea mbuga ya Manyara.
Okay. Ilikuwaje kwaje mzee?
Mazingira sio mabaya, ni mazuri. Ila kuhusu viingilio tu kule ni vya kawaida, sio kama ndugu yangu anavyosema. Kwa sababu tulienda kama watu watano, tuseme kama familia.
Mlijipanga.
Tulijipanga kwenda kufanya safari za utalii wa ndani.
Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Kiukweli kwa kila mmoja tuliingia kwa shilingi 15,000.
Okay.
15,000 tukatembea karibia kama siku tatu nzima. Tulifanya hiyo kazi kwa sababu tulikuwa na wenzetu kidogo ambao tulienda kuonyesha mazingira huko.
Cheki mambo nini, mkakuta vitu ambavyo hamjaviona, si ndio?
Vingi hatujaviona kwa sababu huku ukiwa unamuelezea mtu simba alivyo au chui alivyo ni vitu anakuambia wewe umeviona wapi? Sasa ukiangalia, ndio maana unaambiwa kwenye kipato hatuwezi kulingana.
Okay. Na shauku yako kubwa ni nini ukijaribu kuangalia katika eneo kama hili la maliasili na utalii?
Shauku kubwa kwa sababu
Kilimanjaro ama kufika wapi?
Kilimanjaro ndo lengo langu hasa.
Moja kati ya swali kubwa kwa wazungu kukutana nao ndio lengo lako.
Ndo lengo langu.
Okay.
Na Mungu akipenda basi zeni hapo mwezi wa 10 nitafika. Nitafika kabisa.
Nini kinakwamisha baadhi ya Tanzania kuto fika katika vivutio vyetu vya utalii?
Kinachowakwamisha Watanzania wengi ni salari,
Mshiko. Lakini wakati unashika maiki, wewe ni wa kwanza kuniambia viingilio sio vikubwa kama alivyosema mtu mzima hapa Mndewa.
mshiko. Ndio. Ndio, kwa sababu kila watu na maeneo yao, kwa sababu sisi si wazawa.
Mbona
Sasa yeye zoo ni tofauti na Manyara.
Okay. Sasa kwa maana kwamba ni
Ni bei rahisi.
sasa mbona unasema kuna kikwazo cha mshiko?
Mshiko ndo shida. Au wengine hawapendi tu kufanya utalii wa ndani kwa sababu mmoja mtu anafikiria kwamba napotoa shilingi 50,000 yangu mimi kama mimi ni bajeti ya nyumbani. Ni bajeti ya nyumbani. Ukija ukipiga mahesabu vizuri kwamba da, maana nitakuwa nimepoteza.
Kwa maana kwamba bwana ni moja kati ya jambo jema ambalo nimepata. Hem, nimuone Red Devil hapo bwana. Sijui kama utakuwa umekaa vizuri. Vipi mtu mzima, wewe umewahi kutembelea vituo vyetu vya utalii?
Da, alo, tangu nipo shule.
Wape kwanza majina yako kule EastAfricaRadio na kusikia.
Kwa majina mimi bwana naitwa Mnyangindo.
Mnyangili.
Mnyangindo.
Mnyangindo.
Mtu kutoka Liwale hapo.
Sasa. Vituo vya utalii bwana vya hapa Tanzania.
Mimi bwana mara ya mwisho. Mara moja na ndio hiyo hiyo ya mwisho nafikiri. Sijakwenda tena. Tangu kipindi nipo shule aise. Kwa hiyo sikumbuki hata viingilio ilikuwa shilingi ngapi, manake
Na shule yenyewe inaelekea ya kufosiwa. Bwana nendeni bwana.
tua ile.
Ile tua.
Mzazi alitoa hela kingunga bei ile hakupenda hata kidogo, yani anaona kama vile vitu vya anasa. Lakini shule ndio ililazimisha lazima hawa wanafunzi mwaka huu twende tukatembelee vivutio.
Bana.
Au sio bwana? Kwa hiyo tukaenda zetu maeneo ya Sadani, tukazurura huko, mwisho wa siku tukarudi. Kwa hiyo sikumbuki hata kiingilio kwa kweli.
Ukumbuke.
Hata sikumbuki. Sikumbuki kabisa.
Nini sasa kimekuja kukunyima hiyo fursa wakati huu ambao ni unaufahamu sasa? Unajua shule kidogo ufahamu shule.
Yeah.
Nyakati hizi ambazo unaufahamu.
Kusema ukweli naungana na Bwana Mndewa. Kwanza sisi wa Tanzania haswa wa kawaida sisi ambao kipato chetu watu wa bukubuku. Sisi bwana elimu ya kuhusu masuala ya utalii haswa wa ndani, hata kama kiingilio ni kidogo. Yaani hicho kitu kinatupita kila siku. Hatujawahi kukaa na kujadiliana kwamba mimi na familia yangu bwana leo hii Tutoke twende sehemu fulani, au sikukuu hii tutoke twende sehemu fulani. Hata siku moja tuje kuliingiza hilo jambo kwenye ratiba, kusema ukweli. Na tukijisikia kutoka sisi na familia bichi au baa.
Beach.
Sio kwenda kwenye vivutio kwa kweli. Yaani kusema kweli ni kili tu, elimu ni ndogo kuhusu masuala ya utalii. Uhamasishaji ni mdogo. No, sio hela. Wakati mwingine tunasikia kwenye ma TV wanatangaza kabisa, jamani, sehemu fulani kiingilio ni bei nafuu kabisa. Tena sehemu zingine mnatakiwa mkatembelee tu yani. Hadi ofa zinatoka, nendeni mkatembelee.
Nendeni jamani, njooni.
Lakini huo muda hatuna. Yani sisi ni kukisha kucha tunawaza buku. Au sio bwana? Na mambo mengine ambayo tunaona ndio ya msingi zaidi.
Okay.
Muda wetu wa kupumzika sisi hatuendi. Hatuendi kwenye vivutio. Hata wanafunzi wa sasa hivi wanavyosoma, kipindi cha mapumziko, hawa wa primary hata secondary, kipindi cha mapumziko ya shule wanaingia tuition.
Da.
Tofauti na wenzetu wazungu. Kipindi cha mapumziko wanatembelea vivutio kurefresh mind, au sio bwana? Vile vinasababisha ni akili ya binadamu iende vizuri, itulie. Lakini sisi muda wote tuko na makaratasi tu, umetoka shuleni unaingia tuition. Yaani mtoto asipoenda tuition unaona kama vile anaikosea elimu yake. Lakini kumbe ulitakiwa umpeleke sehemu akarefresh mind, au sio bwana? Ajianzishe upya atakavyokwenda shuleni awe na mambo mapya. Sisi tunaona bora angalie makaratasi tu muda wote. Ndio maana watu wengi sana wakimaliza elimu ya vyuo wakati mwingine wanakuwa kama vichaa hivi, sababu muda wote wanatazama makaratasi tu. Muda wa mapumziko ya shule yuko kwenye makaratasi. Anamaliza shule makaratasi tu, ana apply chuo sehemu fulani sijui na nini.
Busy every time.
Busy na makaratasi tu muda wote. Mind haikai vizuri pale.
Au sio?
Kwa kweli mimi naiomba,
Kwa hiyo wewe unapingana na swala la uchumi, ukosefu wa fedha, yani sio sababu. Kama alivyosema mzee kule, nimesikia akasema bwana hela watu hawana hela.
sio kweli. Sio kweli. Issue sio uchumi. Elimu ni ndogo kwa sababu huwezi ukakosa nauli ya kwenda Arusha. Au sio bwana? Mwaka mzima. Au sio bwana? Sisi tunasherehekea Eid sana sana. Wengine wanasherehekea Christmas sana sana. Christmas moja, Christmas ya mwaka huu, unaona tuko mwezi wa 5 huu. Hebu nianze kujipanga sasa hivi mpaka mwezi wa 12 tarehe 25 mimi niende zangu Arusha au niende Mikumi pale. Au sio bwana?
Sawa sawa.
Lakini hicho kitu hakuna. Wewe huwezi kukosa hela kuingia Mikumi mwaka wote. Hiyo kitu haipo. Mbona tunapata hela tunafanya vitu vya anasa vingi. Lakini vivutio vyetu wanavijua wazungu kuliko sisi wenyewe.
Anakusimulia yani.
Anasimulia mzungu na ndio
Bwana pale Ngorongoro pale kuna mchanga unatembea.
kuna mchanga unatembea, unashangaa tu, uongo bwana, mchanga unatembea tangu lini? Nenda kashuhudie. Au sio bwana? Tubadilishe utaratibu wa Tanzania, na vile vile hii sekta ya utalii iongeze nguvu katika kutangaza utalii. Mfano, tukiangalia utalii wa Rwanda, Rwanda utalii wao sifikiri kama unafikia hata robo ya utalii vivutio vyetu vya Tanzania.
Wetu. Of course sisi ni wa pili ukiacha Brazil duniani.
Aisee, hilo niko silijui.
Ukiacha Brazil.
Hey, worldwide. Sasa angalia wale Wanyarwanda wanavyotangaza utalii wao.
Arsenal.
Arsenal wanavaa Visit Rwanda, lakini na inawaingizia hela nyingi. Lakini angalia Mtanzania utalii wake unamuingizia hela nyingi zaidi ya Mnyarwanda, lakini kawekeza hela ndogo kwenye kutangaza. Sijui unanielewa vizuri?
Na kusoma.
Wao wenyewe wanahusika na hiyo sekta. Wao wenyewe wanahusika na hiyo sekta. Hawatendei haki ile sekta. Kwa sababu gani? Watu wana vivutio finyu wanavitangaza vile vile kimataifa.
Na wakati Tanzania kuna mti mrefu kuliko miti yote Afrika, upo eneo linaloitwa Mbokomu Kilimanjaro. Mti mrefu kuliko miti yote ya Afrika.
Kuliko miti yote Afrika.
Yaani ukitaka Afrika sio yani sio kuliko sijui Afrika nchi 55.
I say. Mimi binafsi nilikuwa najua mlima tu Kilimanjaro. Kumbe hadi mti, tuna mti mrefu kuliko, I say. Hilo ndo nalisikia sasa hivi.
Baba. Mshanifahamu.
Hakuna uwekezaji wake, uwekezaji katika matangazo ya vivutio vyetu ni mdogo. Hawako serious.
Okay.
Hawako serious hata kidogo.
Mnyangi ndo nataka nimsikie mzee wangu hapa. Mzee vile vile nje kwanza, karibu sana.
Huyu Na mimi ngoja hapa nihame.
Karibu karibu sana. Majina yako ni nani mzee wangu?
Mimi ni Mzamiru Muhammad Kyakuntaniza.
Wewe ndo Mzamiru.
Ewa ewa.
Mzamiru Muhammad. Jina la kweli hilo? Mzee. Weka mic mdomoni kidogo. Vipi mzee Mzamiru, katika umri wako ushawahi kutembelea vivutio wapi na wapi? Angalia kamera kule.
Mimi
Mimi
Na kama mambo sawa. Mzee Mzamiru ngoja akae hapa kidogo ili tumuone. Unaweza tu ukacheki pale ili kule YouTube channel ya EastAfricaRadio wakuone vizuri. Mzee Mzamiru, ushatembelea wapi na wapi wewe?
Bwana nimetembea kipindi nafanya kazi. Pia niko jeshi la polisi ndio nilikuwa natembea tembea sana, lakini kusema kwamba sehemu za utalii mimi kama mimi binafsi kama nimetembelea, hapana kwa kweli.
Ulikuwa unatembea uko enzi uko kazini?
Nilikuwa natembea kipindi niko kazini. Kwa hiyo nilikuwa sijihusishi sana na mambo ya utalii, nilikuwa busy na kazi na maagizo tu ninayopewa tu, naenda sehemu fulani hivi na hivi, fuata uhalifu sehemu fulani. Basi nilikuwa busy na mambo hayo tu
Kumbe ulikuwa uende kutalii. Ulikuwa unaenda kwa mambo ya usalama.
na usalama.
Ila kupitia usalama hapo hapo unajionea tembo wale pale.
Lakini sio mimi binafsi kama naenda kuangalia kitu fulani, hapana.
Okay.
Mimi ni kwenda kiusalama tu, kwenda kama kufuata kitu fulani ndio na mimi napata kuona kitu fulani, lakini si kana kwamba mimi mwenyewe nimepanga nikaona kitu fulani.
Sasa hivi mzee Mzamiru umeshastaafu, askari wetu mstaafu, vipi? Hujawahi kujaribu kwenda?
Kwa kweli kama walivyosema wenzetu hapa, ni jamaa alivyosema huyu bwana, mimi nakubaliana naye.
Mnyangi ndo yeye. Elimu.
Elimu ni ndogo, kwa sababu ukisema kipato, sidhani kama kweli Mtanzania anaweza akakosa kiasi cha kumpeleka kwenda mbuga za wanyama kwa muda wa mwaka mmoja.
Issue sio kipato.
Ni hela ni nyingi kwa kuipata, lakini ni ndogo kwa kuitafuta kwa muda mrefu, kwa kuichangisha kabisa, kama mwaka tarehe fulani mwezi fulani, mimi na familia yangu niende sehemu fulani, niende Ngorongoro au Serengeti, kweli kabisa una mundu.
Okay.
Lakini sasa kutokana na elimu ndogo ndo unaweza ukafika sehemu ukauliza mtu mwingine au ukamwambia kitu kwamba ulikiona kule, akakupinga akasema wewe acha mambo yako, muongo wewe, hakuna kitu kama hicho duniani. Kumbe vitu vipo.
Na viko nchini kwako?
Mimi nimewahi kuona sehemu fulani jiwe katika vyombo vya habari hivi, jiwe
linaelea halijagusa chini.
linaelea. Yani mpaka nikashangaa mimi mwenyewe. Nikajiuliza hili jiwe vipi? Sasa kama ukimwambia mtu ambaye hakuona anapinga tena vikali sana, mpaka akiondoka hapo anaenda kukunadi kwa watu kama yule mzee hana akili yule, anaongea hata vitu havina mashiko kabisa. Kumbe hapana.
Pale Iringa pale kuna jiwe linaongea pale. Wanaita Igangilonga. Kihehe, jiwe linaloongea.
Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa unaona kuta yani elimu, mimi nilikuwa naomba tu yani izidi kutolewa elimu. Mchango wa raia wa Tanzania kwenda kwenye mbuga za wanyama wanapenda sana, lakini mtu anaogopa, anaposikia watalii ndio wanaoenda mbuga za wanyama, basi naye mwenyewe anajua mimi madola hayo mimi
Anaona mihela. Ila unajua pia stori zingine mzee wangu, pia kuna ile kuambiana zile hoteli za kulala. Kiingilio kinaweza ikawa fresh. Da! Unavyosikia sikia zile hoteli
ile hoteli jinsi hadhi yake jinsi ilivyo, basi anakutia uoga bwana.
300,000 usiku mmoja. Unaweza ukaenda ukarudi.
Unaweza ukaenda 100,000 na 300,000 zako hizo au 500,000 moja au siku mbili, na pale kuna guest ambazo zina unafuu, sio zote kama zinalingana bei, haiwezekani.
Okay.
Lazima kuna mafungu tofauti, kuna hii kiasi fulani, hii kiasi fulani, hii kiasi fulani, kuna topu zaidi.
Nadhani Mheshimiwa Waziri Pindi Chana atakuwa naona yeye mwenyewe balozi huyu kuhusiana na jinsi ambavyo Watanzania wako tayari kwenda. Na moja kati ya swala ambalo nataka uniambie, kumekuwa kuna kilio cha muda mrefu cha watu wana hamu ya kula sasa hizi maliasili, kula nyama ya nyati, bwana, swala kidogo tukasikia kuna bucha zinaanzishwa mitaani huko. Mimi nataka unigusie ile eneo vipi kupata hiyo bahati. Karibu sana.
Asante sana.
Majina yako?
Naitwa Kashililika. Bucha nafikiri zipo.
Ndio.
Nimeona hata hapa unapoenda kanisa la Roma hapa nyuma kuna mahali wameandika nyama pori. Lakini jambo la kusikitisha na kufurahisha, Nafikiri kilo moja ni shilingi 18,000.
Hiyo ndo issue.
Kwa Mtanzania ninayebeba zege, ninasukuma mkokoteni, ni changamoto. Watu wengi wanatamani kula, lakini ile bei iliyowekwa imekuwa ni bei ya anasa, sio huduma.
Okay.
Kwamba mtu anatamani nyama pori hawezi kuila kwa sababu hiyo hela inaweza kuwa ni bajeti ya siku 3 au 4 nyumbani. Kilo shilingi 18,000.
Na saa nyingine nasikia nusu hawapimi sometimes.
Sijauliza kama nusu wapime, lakini bei ni 18,000 kwa kilo.
18,000. Changamoto mzee wangu.
Hiyo ni changamoto.
Kwa maana kwamba walau
Wangerudi kwenye, kwa sababu wanyama wako porini hapo, sijui kama wanawatibia kama wanavyowatibia ng'ombe. Maanake muuza ng'ombe atakwambia nampiga chanjo, anampa majani, namlisha, anakula majani yamepandwa na Mwenyezi Mungu, anajitibu na miti iliyopandwa na Mwenyezi Mungu.
na
Wangeshuka bei kidogo ili angalau Watanzania wafaidi kile kilichopo.
Aha.
Yani ile keki wapate, hata kama sio ishuke zaidi ya nyama ya ng'ombe, lakini angalau hata kama inakaribiana karibiana iwe reasonable kwa Mtanzania.
We katika maisha yako bahati bahati umeshapiga mnyama gani bwana wa pori? Hata hotelini usije kuonekana mjangili.
Hapana, hapana.
Mzee wangu karibu sana.
Hapana, karibu.
Za asubuhi mzee wangu, na wewe hebu tuambie experience yako kuhusiana na ulaji wa hata vitu vya maliasili hivi.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Mwenge Jumanne, mzee wa kijiwe hiki. Lakini kabla ya yote kwanza niwaambie wana kijiwe hiki na washukuru sana, nipatwa na msiba juzi na wao wameshiriki vizuri sana kama ndugu yao, niwape pongezi hizo sana kupitia East Africa Radio.
Asante sana. Asante sana.
Lakini katika swala letu hii tunazungumzia swala la utalii kwetu Tanzania, kwa Watanzania ni tatizo mtambuka sana. Lakini ninapofahamu mimi utalii uko namna mbili. Utalii kuna huu wa kupanga wewe mwenyewe kisaikolojia, ukasema sasa mimi muda fulani nitakwenda kutalii. Sasa hii nayo imegawanyika mara mbili. Kuna kutalii wakati imetokea sikukuu, Idi ama Krismasi. Hapana, mtu anapanga muda wowote kwenda kutalii, na watu wengi wasiende wakati wa sikukuu kwa sababu kuna kuwa na madhara ya watu kuwa wengi na gharama zinakuwa kubwa. Nimeshaongelea Bwana Kapelo hapa kwa muda fulani, tutapanga utalii wetu watu wa hapa kijiweni, na tutawaomba East Africa mtuunge mkono na mtangaze kwa wadau wengine watusaidie. Tuna mpango wa kwenda Mafia za kimisiba na ajali. Ajali ama kazi. Kwa mfano hapa kijiweni nashukuru watu wengi walikodi gari wakaja kumzika binti yangu kule, waliona mazingira pale Kiwangwa, ingawa tulichelewa, lakini pia wametalii. Hii leo likitokea lolote Kiwangwa, tulipoenda kumzika yule binti pale, watasema jamani, hapana, pale tunapajua pale pako hivi pako hivi. Huyo mimi ndio ufahamu maana ya utalii. Naam.
Twende sasa katika hizi rasilimali mzee kataja hapo jamani. Nyama ghali pindi chana asikia hapa waziri wa maliasili.
Ni kweli, ni kweli.
Watu wana hamu ya kupiga pofu swala.
Ni kweli. Sasa hili jambo ni la kitaalamu sana. Kwa kweli sasa hilo linataka sasa huyu Pindi Chana atuambie kwa nini ng'ombe ambaye yeye anapigwa madawa, anatunzwa kweli kweli, nyama inakuwa rahisi kuliko nyama pori ambao umeumbwa tu na Mungu kule waajilia wenyewe, Mungu mwenyewe ndio anawatibu. Hiyo kidogo ni changamoto, japokuwa hao wanawaangalia kidogo ni changamoto. Na hata nchi isipoangalia katika sera hizo ni tatizo sana kwa nchi yetu. Yeah.
Sawa sawa bwana. Unajua ukipiga hesabu Kapelo tunazidiwa na Wahadzabe.
Nashukuru sana.
Wahadzabe wanakula bure kabisa.
Nataka niongeze kidogo.
Mnyangindo.
Mjomba hapa aliyepita kabla ya mzee Mwenge amenikumbusha mbali sana. Mimi mara ya yani nilivyowahi kula nyama pori, nilimla mnyama anaitwa nyati. Nakumbuka nilikuwa na umri wa miaka kama sikosei 10. Tulikwenda nyumbani kwetu huko Lindi huko. Tukatembelea kijiji kimoja kinaitwa Mmawa. Kile kijiji kinapatikana kwenye wilaya kama sikosei Luchelegwa, sijui Chimbila, kitu kama hicho. Aliuawa nyati kwenye kile kijiji, serikali ikaruhusu watu wapige mnofu.
Watu wapige
Unaona bwana? Si tunafika pale ndo nyama inaga
Lakini ladha imepunguka.
Sasa hivi nakaribia miaka 40, unaona bwana?
Eh.
Nimemla ule mnyama wakati niko na umri wa miaka 10.
Ai ai ai.
Kwa hiyo kiukweli bwana,
Mna hamu ya kupiga hivi vitu vya maliasili.
aisee tuna amnavyo. Of course Watanzania wana hela, tunaweza tukachanga hela sisi tukaleta rusha roho hapa likakesha.
Ila ndio vile.
Au sio bwana?
Ya.
Eh.
Lakini kiukweli kilo ya nyama ya nyati au kilo ya nyama ya swala kuuza shilingi 25,000. Hiyo anasema 18,000 hiyo, mimi kiukweli nashangaa, sijui bucha gani mimi
Hata nimekuta kule Madale kule kuna bucha moja 25,000 eh.
lipo pale maeneo ya pale 25,000.
Eh?
Ah.
Basi sasa hivi 25,000 sasa hivi.
Ah.
Bwana.
25,000, na ukifanya masiala mule katika ile mabucha yale kama unaweza ukaja kuuziwa ng'ombe wa kawaida, unajua, kwa sababu watu wengi hatujui radha ya wale wanyama.
Kilo 2 50,000.
Unaweza ukachukua nyama ya ng'ombe au mbuzi wa kawaida wakatia pale, au sio bwana? Ukaambiwa bwana huyu nyati, huwezi kukataa, au sio bwana?
Alafu kila unaambia wenzako, ah, kumbe kama ng'ombe
Kumbe kama ng'ombe tu. Waliomla watakushangaa kama ng'ombe, mimi nimemla nyati kwa kama ng'ombe wa kawaida tu, au sio? Kwa hiyo watu angalie kwa kweli, watu wa hali ya chini, la sivyo hivi vitu vitakuwa vinaliwa na vigogo tu
na Wahadzabe.
na Wahadzabe, na wale si wabishi, hawataki kutoka kule. Wale hawataki kutoka, wanaishi nao kule. Alafu ukiangalia hii nchi matajiri ni wachache, watu wa hali ya chini tuko wengi. Hasa wa watu matajiri hawa hawawezi kumaliza wale wanyama.
Unajua Mnyangido, kuna mtu akikusikiza kama anapata hoja, kwa sababu ukiangalia hata movie za wanyama wale nyumbu ni wengi sana. Alafu kuna kipindi nyumbu wanahama, unajiuliza ah, mbona kama serikali ikiamua hivi sema jamani, Ijumaa fulani itakuwa Ijumaa ya nyumbu kwenye mabucha, au sio?
Yes. Yes. Nyumbu wanakufa wenyewe brother. Kuna kipindi nyumbu wanakufa wenyewe, wanakanyagana mpaka wanauana wenyewe. Sisi huku mboga hatuna. Mlenda kila kukicha, maharage mpaka macho yanakuwa mekundu. Au sio bwana?
Eh.
Wanyama wanakufa wenyewe polini. In short ni pale pale tu kwamba hii sekta ya maliasili ijitathmini kwa kweli. Ijitathmini, tunashindwa na nchi ndogo mno. Kama alivyosema mzee Mwenge hapa. Ukitaka kutalii sasa hivi Mtanzania wa kawaida kutalii kwake, kaenda msibani Tanga, katembelea pale sijui Makolola, sijui Majani Mapana,
Pangani.
Pangani. Tena kuna mwaka tulipeleka msiba, nilikuwa nafanya kazi kwenye daladala, tulipeleka msiba kijiji kimoja kinaitwa Mkumbala huko Tanga ndani ndani huko, unaona bwana.
Eh.
I said nilishangaa mawe au vijiji viko juu, ule ni utalii unajua, juu ya milima kule. Lakini nisi ache kuwasifia. Bwana, wana vyoo vya sinki kabisa vya kukaa. Mimi nilitalii kwa kweli binafsi.
Okay.
Gari yetu ilikodiwa kupeleka msiba kwenye kile kijiji. Kwa hiyo bila hivyo Watanzania wa hali ya chini hatutalii. Umepata kazi imekupeleka Arusha, ndo utatalii barabarani wakati unakwenda, unafika pale kituo kile kile ulichofikia, ukimaliza pale unarudi, utembei.
Unasimulia kwamba nimeona lami zinataa kwa chini.
Nimeona lami zinafanya hivi na hivi. I say kumbe ule mlima Kilimanjaro bwana, usiku ule bwana mawingu yanashuka.
Arusha pale.
Umeuona mbali hapo, hapa na Kinondoni kule labda, au hapa na sijui wapi. Ndio unasema kumbe mawingu yanashuka jioni bwana pale. Yanagusa kabisa, lakini hujausogelea. Kwa hiyo kwanza tupewe elimu, alafu hivi vivutio vitangazwe. Serikali iwekeze kwenye advertisement. Au sio bwana? Kwa sababu inaingizia serikali pato kubwa. Basi kwenye matangazo pia pato, yani waongeze, wawekeze zaidi. Watangaze ndani, watangaze nje. Sisi tule nyama poli.
Hey.
Bei zishuke. Kama alivyosema mjomba hapa. Nyati anahudumiwa na nani kule polini? Nyumbu nani anamchunga na bakora pale, labda analipwa kwa mwezi shilingi 50,000.
TANAPA. Walinzi wako.
Wale wanawalinda tu.
Ila wapigi sindano.
Na wale wanawalinda wale, nikupe siri, wale wanawalinda ili sisi au maharamia wasiwatumie vibaya. Ushaona? Kwa sababu kila kitu cha mnyama ni dili sasa hivi. Ngozi dili, pembe dili, meno yake dili, au sio bwana? Lakini inafikia hatua wanyama wanakufa wenyewe. Wapo baadhi ya Watanzania vibudu wanakula bwana.
Ah, ah.
Kafa sasa hivi mnyama hapa anapiga kisu, wapatie Watanzania wale. Shida iko wapi? Nyumbu anakufa kule, askari wa wanyamapori wanaona kabisa mnyama amekufa. Vijiji jirani vipo, wanaacha mpaka anaharibika.
Ah, ile sheria yao kali sana.
Ile ukikuta mnyama mbugani usiguse ile. Kali kweli kweli.
Sasa ni sheria kali kweli, lakini sasa inatunyima fursa.
Okay, of course.
Kijiji cha jirani watangazie bwana, huyu nyumbu kafa mwenyewe, wamepigana au sio bwana? Mmoja amejeruhiwa, jeraha limekuwa kubwa, amekufa. Watangazie kijiji cha jirani pale, jamani njoeni mchukue. Sheria hizi zilegezwe. Watu
Bwana, mimi naonaga Mnyangi ndo wakati wa kuvuna vitu kama mamba, kiboko, wananchi ndo wanaitwaga. Au Simba.
Simba wamezidi huku bwana, watu wanaitwa
Kule Madale kuna chui pia alikufa mwaka jana mwaka huu. Watu Madale mwaka juzi.
kitu kama hicho. Kama mwaka juzi sijui ilikuwa ilitangazwa, watu wakaenda kujionea pale.
Chui
Chui sijui alitokea wapi yule aisee. Na nyoka, Madale nyoka bwana. Chatu akiuawa, unaona? Sasa hapa ndani ya hii nchi wanaokula chatu wachache. Wanaokula chatu ni wachache.
Kwa hiyo watu wanaamuna nyati, swala, nyumbu, kongoni,
Nyati au swala, nyumbu. Unaona bwana? Kongoni, mbawala. Bwana, paa.
Pa,
Digidigi. Kangala, tualikwe akifa mwenyewe yule pale yule. Jamani, kuna watu vibudu wanapiga, hawana shida. Anamgusa hivi kama vile anagusa mgonjwa hospitali, bwana bado wa moto. Anapiga. Huyu analiwa kabisa huyu. Sasa twiga, mimi nisiseme sana kuhusu twiga kwa sababu kwanza sidhani kama twiga anaweza wakawa wengi kiasi cha kufa wenyewe. Unaona bwana? Uwaga inatokea lakini sio sana.
Sio kama nyumbu wanavyosema.
Nyumbu wanakufa wenyewe, nyumbu. Nyumbu wanakimbizana mpaka wanaangushana kwenye makorongo wanakufa. TANAPA wanaona vile vitu. Eti sheria kali kwamba huwezi kwenda kumgusa yule mnyama. Mimi bwana
Kwa hiyo of course sasa na Mnyangi ndo.
ya.
Kwa of course hapa kinachoonekana Kapelo, watu wana hamu.
Watu tuna hamu.
Ni hivi kana kwamba sheria zao walizoziweka ndo zinatubana, kwa sababu wewe unapoambiwa kwamba mnyama akifa ukikutwa naye wewe inatakiwa umle mbichi. Hebu jiulize, ile ngozi ya mnyama na manyoya yake wewe utafune. Umemuua ndege tu ule na manyoya yake. Sasa wewe ukila na manyoya unapona?
Hiyo nadhani ni adhabu tu anaongea ili kudhibiti.
Sio adhabu. Sio adhabu. Mimi nimeyaona kwa macho.
Du.
Sawa? Kweli si tunapenda hawa wanyama, si tunawapenda kuwala, lakini kwa kweli Tanzania yetu sisi bado, yani viwango wanavyotuwekea ili si tuweze kufaidi zile huduma ni duni.
Wewe katika pita pita yako ushaikula nyama ya nini?
Nimewala wanyama wengi, yani nimekula, yani mpaka pundamilia nimemla,
Du. Okay.
sababu mimi kwetu na hifadhi naweza kukwambia labda ni hatua kama 360, yani nishafika hifadhi ya Tarangire. Chomoka kule, muda mwingine tukikutana nao wamefuata maji huku na sisi tunafakamia hivyo hivyo.
Sasa unajua nahisi kutaka kuthibitisha wanahamu ya kula vitu asili, kaona wanavyojazana kwenye supu ya pweza.
Ni sahihi.
Wameizunguka hivi. Kwa hiyo wana hamu hata na swala.
Yani hawa Tanzania wanabaniwa sana. Kuanzia sheria walizoweka zile. Unajua mali asili watu wamewatisha. Mali asili ambacho wakifanya. Kwani hapa ndio niligundua katika maongezi ya watu wote hapa. Kuna vitu ambavyo ni vitisho vya mali asili. Hata utalii ndio maana tunaogopa kwenda. Kwa staili hii. Kwa sababu mtu kuna kitu anakifikiria, oh nikiwa pengine nikifanya hivi napotea huko huko. Umeelewa? Hizi nazo nimezigundua humu zimo. Sasa kwanza watu wanapenda kula vitu vya asili. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma bado niko kule kijijini, mimi nimebahatika kuona sana. Kwetu kuna baadhi wapo.
Oh. Okay.
Kwa hiyo nimekula mimi hao nyama sina shida nao. Kuna pale Bahari Beach pale, kuna sehemu walikuwa wanaweka nyama pori pale. Ulikuwa unaona kama watu wana hamu kweli kweli, kwa sababu wanakuja Jumamosi pale nakuta watu wamepaki magari wanakula nyama pori. Kipindi hicho kaja tena wakatisha pale kwa hawapo. Kwa hiyo serikali kama Watanzania wenyewe inatendea haki, wapunguze bei. Yaani wapunguze bei au wapunguzie bei. Wapunguze bei ili watu waweze kula nyama pori wakae sawa, ili wajue nchi yao ni nini wanachofaidi katika nchi yao. Nyama pori si wapo? Basi wapunguzie bei hata ikiwa 8,000 watu wale Wafurahie nchi yao kama ina wanyama pori na watu wanakula safi kabisa. Wapunguze sheria kali zile za watu kusema kwamba
Wala kilo shilingi ngapi kilo? Kilo.
Kilo kuanzia 8,000 mpaka 10,000.
8,000 hadi 10,000.
Kwa sababu kama utalii wanakupunguzia wewe Mtanzania.
15,000, 8,000.
Wanakupunguzia kwenye kwenda kutalii, kwa Mtanzania afaidike kwenye utalii kwa kiasi kidogo, na nyama wapunguzie Watanzania. Kwa sababu watu wa Tanzania hawa hawana uwezo wa kununua nyama 20,000, kwa sababu 20,000 kiroba cha unga ni 8,000. Sasa mtafuta 8,000 kiroba cha unga kanue, hapana. Anakwambia hapana. Kwa hiyo sasa wapunguzie watu waweze kupata hamu ya kuweza kula nyama ya pori. Kwa hiyo pindi chana kama anatusikia, haende upande huo pia. Hao Watanzania hawa wapunguzie bei ya wanyama na bucha ziongezeke. Kwa mfano hapa iko Madale kule. Tegeta hamna.
Hakuna Tegeta bucha hapo.
Tegeta hamna bucha kwa sababu mtu anaona akipiga mahesabu, nitoka niende Madale 500 sijui 100 ngapi kwa boda boda nako na ushamkwaza. Mwekee Tegeta vituo vyote bucha ziwepo, maisha yaendelee. Wasiwabane wale watu kuuza zile nyama kwa vibali vya juu. Kesho watu wanaokuwa wanauza. Hata pengine huyo angekuwa hapa nauza hapa. Msoma bucha hapa. Pengine angekuwa anauza. Lakini sasa hawezi kuuza kwa sababu kibali atakachomwambia ili alipie. Sasa bora niache. Na vibali ipunguzwe kwa watu wanaotaka kununua hao wanyama pori kutuuzia sisi wa Tanzania. Wapunguzie vibali vile rafiki, watu wakauza na sisi tuweze kufaidika.
Sawa sawa. Mdewa. Wewe naye unaonekana una bei na kuzingua Mdewa. Okay.
Unajua kila kitu brother ni plani. Yaani unaweza kuona kwamba labda mimi na shida na 100,000, kwa hiyo unajipanga kweli kweli mradi kutimize. Lakini mimi naomba nilie tu na swala la elimu. Unajua hakuna utajiri mkubwa kama elimu. Yaani ukiwa na elimu, unajua elimu sio lazima tuwe darasani ukasome. Hata kusoma tu kwa sababu hapo waliotoa mawazo kuhusu nyama za porini ukiangalia jiza kubwa, sio? Na wengi wanakuambia nilikula kipindi hicho kijijini. Lakini uona umri wetu si kushuka chini. Leo hii mtoto baba kijana wa miaka 15 baba na huyu nyama unayokula hii ni ya swala. Akijenga picha ya swala na ile nyama brother. Yaani akijenga picha ya swala anavyokimbia ule nyumbu anavyokimbia kwamba ni nyama yake. Mimi sikufichi, katika 10 watakula wawili. Kwa nini? Kwa sababu nadhani hawana elimu. Wewe unasema unajazana kwenye pweza, lakini elimu inayotembea kwamba ukila pweza, ukila na ule mchuzi, elimu yao inayotembea ndio maana wanajazana. Kwa hiyo nadhani wazee wananielewa. Sio lazima niongee ni elimu gani, lakini hiyo elimu bwana, au kwa mfano hii sijui alikasusu, si kitu natural, si ndio? Lakini elimu kwamba ukinywa hichi kitu kuna 1 2 3, ndio maana watu wanajazana brother. Kwa hiyo na watu elimu kuna hizi nyama za porini ukila kuna 1 2 3, hazina madawa, hazina hivi.
Okay.
Kwa hiyo naamini elimu. Lakini pia na hizo gharama za maliasili zipungue. Unajua unaweza kusema 20,000, 25,000, lakini yeye huyo muuzaji mpaka anaifikisha pale ametoa nini? Sawa. Kwa hiyo hebu serikali basi itoe elimu vile vile na ipunguze. Na masuala ya utalii brother, vile vile ni elimu. Yaani ukiangalia sisi tuna mbuga nyingi nyingi na vivutio ni vingi sana. Lakini kwa nini hawaendi? Ni elimu. Leo hii ukiita unakuta tunaleta ushalo mziki mitaani, ukiuliza ni nini, watakwambia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wangu. Mtoto huyo ana miaka 4, kwamba kila mwaka anafanywa kumbukizi hiyo kwa mziki mkubwa. Na ukiangalia keki, mziki na vitu vya pale vina cost sio chini ya 500,000. Sasa hiyo 500,000 ukichukua familia yako ukipeleka zoo au wapi, watafaidika kwa elimu kubwa sana. Ambao kila mwaka unamfanyia sherehe huyo mtoto kwa 500,000. Lakini hiyo 500,000 mkitoka kwenda mbuga za wanyama ni elimu kubwa sana sana. Kwa hiyo tujitahidi basi. Na vile vile kuliko kutangaza masuala ya kuhamasisha kamari kwenye
Media.
media, kwenye timu, kwenye jezi za mpira. Kwani tusale pale timu moja kubaki kavaa tu Serengeti Park au Mountain Kilimanjaro. Umeona brother? Inakuwa inajionyesha katika yani sasa sijui nadhani mmenielewa hapo kwamba yeah, kwa hiyo pengine yes.
Tumekusoma unajua.
Ni elimu tu.
Kwa jamani hapa tunakubaliana ili tupige nyama. Tupige vitu vya maliasili vile, Cha kwanza inaonekana ni gharama, Mheshimiwa Pindi Chana kama anaweza kanukuu, lakini cha pili labda ni upatikanaji. Kwa sababu kwa mfano hapa tuko Tegeta.